Kwa hiyo Hard Blasters wakawa wamebaki wawili, Wile na Terry. Kwa hiyo baada ya kunisikia mimi, na nilikutana nao pia kwenye show nyingine Coco Hoteli kule Coco Gogo Hoteli ilikuwa pale Morocco.
Oh yeah.
Ya, waliona uwezo wangu ukiwa wa hali ya juu sana. Kwa wakaniambia, bwana, kuna nafasi kwenye kundi letu, kwa hiyo unaweza ukajiunga na sisi. Kiukweli nilikuwa na furaha sana kwa sababu ilikuwa ndoto yangu, nikiwa najua kabisa wamenitangulia hatua mbili mbele. Kwa hiyo nikiungana nao ndoto yangu ya kuja kuwa mwanamuziki itatimia. Na kweli mwaka 99 tulitoa albamu ile ya Funga Kazi ambayo kiukweli nilichangia kwa kiasi kikubwa. Ngoma kama 5 au 4 hivi ambazo nilikuwa nimetengeneza tulizitoa, yani kama Mamsap ilibidi nitoe verse ya katikati akaingia Fanani, lakini pia Kubwa Kuliko nilikuwa mimi Mr. Teacher na Jeff Jafari, nayo ilikuwa iko full, lakini pia Nusu Pepo Nusu Kuzini nilifanya mimi verse 2 na Fanani moja. Sasa kwenye Chemsha Bongo ilitokea mtiti
Ehe.
kwamba washikaji walikuwa wanasema, bwana, hatuwezi kumwachia huyu jamaa atengeneze wimbo peke yake wakati hili ni kundi.
Ndio.
Na Chemsha Bongo ukiangalia ni story ya kijana ambaye anakuja kujutia mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, ilikuwa inaonesha ni mtu mmoja anaelezea kwamba alipopitia mpaka akaja kurosti, akawa anajuta, anatamani dunia ipasuke ili aingie.
Yeah.
Lakini jamaa waligoma, wakasema bwana, huyu jamaa hataki kutengeneza wimbo wa peke yake, kina Fanani.
Kina Fanani hao.
Lakini sio kina Fanani tu, unajua Hard Blasters ilikuwa ni crew. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengine kina John Tuff, kina Ken Saro-Wiwa, kina Lava Lava, kina nani, watu wengi ambao wa long time ambao walikuwa wanakaa maskani Upanga.
KC1 ni mmoja wao. KC1 katika hao waliotaja ni mmoja wao.
KC1 ni Ngida.
Oh yeah.
Yeah, alikuwa mmoja wao.
Okay.
Yeah, lakini wakati huo sasa tunataka tutengeneze album ya Funga Kazi, Ngida alikuwa tayari amesha give up muziki.
Du.
Kwa hiyo Profesa Ludigo, kwa sababu tulikuwa tunatumia biti zake kwenye album nzima, akasema bwana, huu wimbo lazima uingie kwenye album. Kina Fanani wakagoma. Wakasema basi kama ndio hivyo na sisi tutengeneze ngoma ambazo zitakuwa za kwetu wenyewe. Ndio ikatoka ngoma ya Fanani ambayo Terry aliimba. Mpaka leo Terry anaitwa Fanani kwa sababu ya ngoma yake ambayo aliifanya kwenye album ya Funga Kazi.
Oe. Oe.
Lakini Big Wile naye alikuwa na single yake inaitwa Patapotea ambayo yeye aliimba verse 2, mimi niliimba verse 1. Kwa hiyo hapo tukawa tumeneutralize sasa, kila mtu akawa na wimbo na own. Kwa hiyo ikaruhusiwa kwenye kundi kwamba Chemsha Bongo iende. Sasa nafikiria kwamba Chemsha Bongo isingetoka leo, sijui Bongo Flava ingekuwa wapi.
Noma sana,
Oe.
Yeah.
noma sana.
Na wakati huo kumbuka kwamba wakati tunatoa hiyo album nilikuwa tayari na ngoma kama Ndio Mzee, nilikuwa na ngoma kama Zalila Mentali, lakini zilishindwa kuingia kwenye ile album kwa sababu nilikuwa na verse tatu tatu. Kwa hiyo inakuonesha jinsi gani ambavyo nilikuwa nimejipanga wakati najiunga na kundi la Hard Blasters.
Sawa, nakuelewa sana kaka mkubwa. Tunaizungumza Chemsha Bongo kama wimbo ambao unatajwa sana kwenye historia ya Professor Jay, lakini unatajwa.
Yeah, zone. Kwa hiyo hawa jamaa walipokuja Kimara, kwa sababu wakati huo tulikuwa tunatoka maskani Kimara. Kwa hiyo walipokuwa wanakuja Kimara, nilikuwa nawapa mashairi yangu ambayo nilikuwa nayo. Kwa kweli mimi ni maktaba ya taifa, naweza kusema hivyo.
Bwana, makofi tafadhali, makofi tafadhali. Makofi tafadhali, bado sijasikia makofi tafadhali. Asante.
Yeah. Kwa hiyo nilipokuwa na chana, hawa jamaa Frank Korasa na Ngida, wazazi wao waliwazuia kufanya mziki. Kwa hiyo Tuff Jam naye akaenda Amerika. Kwa hiyo Hard Blasters wakawa wamebaki wawili, Wile na Terry. Kwa hiyo baada ya kunisikia mimi Na nilikutana nao pia kwenye show nyingine Coco Hoteli kule Coco Gogo Hoteli ilikuwa pale Morocco.
Oh yeah.
Ya, waliona uwezo wangu ukiwa wa hali ya juu sana. Kwa wakaniambia, bwana, kuna nafasi kwenye kundi letu, kwa hiyo unaweza ukajiunga na sisi. Kiukweli nilikuwa na furaha sana kwa sababu ilikuwa ndoto yangu, nikiwa najua kabisa wamenitangulia hatua mbili mbele. Kwa hiyo nikiungana nao ndoto yangu ya kuja kuwa mwanamuziki itatimia. Na kweli mwaka 99 tulitoa albamu ile ya Funga Kazi ambayo kiukweli nilichangia kwa kiasi kikubwa. Ngoma kama 5 au 4 hivi ambazo nilikuwa nimetengeneza tulizitoa, yani kama Mamsa ilibidi nitoe verse ya katikati akaingia Fanani, lakini pia Kubwa Kuliko nilikuwa mimi Mr. Teacher na Jeff Jafari, nayo ilikuwa iko full, lakini pia Nusu Pepo Nusu Kuzimu nilifanya mimi verse 2 na Fanani moja. Sasa kwenye Chemsha Bongo ilitokea mtiti
Uh-huh.
kwamba washikaji walikuwa wanasema, bwana, hatuwezi kumwachia huyu jamaa atengeneze wimbo peke yake wakati hili ni kundi.
Ndio.
Na Chemsha Bongo ukiangalia ni story ya kijana ambaye anakuja kujutia mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, ilikuwa inaonyesha ni mtu mmoja anaelezea kwamba alipopitia mpaka akaja kurosti, akawa anajuta, anatamani dunia ipasuke ili aingie.
Yeah.
Lakini jamaa waligoma, wakasema bwana, huyu jamaa hataki kutengeneza wimbo wa peke yake, kina Fanani.
Kina Fanani hao.
Lakini sio kina Fanani tu, unajua The Blasters ilikuwa ni crew. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengine kina John Taff, kina Ken Saro-Wiwa, kina Lava Lava, kina nani, watu wengi ambao wa long time ambao walikuwa wanakaa maskani Upanga.
KC1 ni mmoja wao. KC1 katika hao waliotaja ni mmoja wao.
KC1 Ngida, yeah, alikuwa mmoja wao.
Oh yeah. Okay.
Yeah, lakini wakati huo sasa tunataka tutengeneze album ya Funga Kazi, Ngida alikuwa tayari amesha give up muziki.
Do.
Kwa hiyo Profesa Ludigo, kwa sababu tulikuwa tunatumia biti zake kwenye album nzima, akasema bwana, huu wimbo lazima uingie kwenye album. Kina Fanani wakagoma, wakasema basi kama ndio hivyo na sisi tutengeneze ngoma ambazo zitakuwa za kwetu wenyewe. Ndio ikatoka ngoma ya Fanani ambayo Terry aliimba. Mpaka leo Terry anaitwa Fanani kwa sababu ya ngoma yake ambayo aliifanya kwenye album ya Funga Kazi.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini Big Willy naye alikuwa na single yake inaitwa Patapotea ambayo yeye aliimba verse 2, mimi niliimba verse 1. Kwa hiyo hapo tukawa tumeneutralize sasa, kila mtu akawa na wimbo ana own. Kwa hiyo ikaruhusiwa kwenye kundi kwamba Chemsha Bongo iende. Sasa nafikiria kwamba Chemsha Bongo isingetoka leo, sijui Bongo Flava ingekuwa wapi.
Oh yeah.
Noma sana, noma sana.
Yeah. Na wakati huo kumbuka kwamba wakati tunatoa hiyo album nilikuwa tayari na ngoma kama Ndio Mzee, nilikuwa na ngoma kama Zalila Mentali, lakini zilishindwa kuingia kwenye ile album kwa sababu nilikuwa na verse tatu tatu. Kwa hiyo inakuonesha jinsi gani ambavyo nilikuwa nimejipanga wakati najiunga na kundi la Hard Blasters.
Sawa, nakuelewa sana kaka mkubwa. Tunaizungumza Chemsha Bongo kama wimbo ambao unatajwa sana kwenye historia ya Professor Jay.
Yeah.